Kuja na ng'ombe wakisimama, lazima wachunge.
Walikuwa ni Wamasai zaidi ya 30 waliokuwepo hapo, na makundi ya ng'ombe ni zaidi hata 1000.
Leo ni ratiba ya ng'ombe leo zibadilishe kula zile mahindi. Kwa hiyo hapa leo usalama wenu ni kutulia ng'ombe wale mahindi. Lakini mtu akileta mambo ambayo hayajulikani, yani uhai wake unaweza kuwa leo hapa ndio mwisho.
Basi tukaona wamejipanga kufanya mauaji, tukakimbia, tukatorosha familia zetu. Basi nilivyoona vile, na mimi nikageuka pale pale nikarudi tena kijijini kwenda kutoa taarifa hizi.
Ng'ombe wanaharibu mazao kama hivi na muda umeenda kama huu, hawa watoto watakula nini? Kuna mambo ya kusomesha watoto, hatuna mradi wote, tutategemea mashamba na mashamba yanaharibiwa kama hivi.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kijiji hicho ameeleza kusikitishwa na kitendo hicho kilichofanywa na wananchi wa jamii ya kifugaji.
Kwa hali hii imenisikitisha sana, kwa sababu mpaka saizi hapa kila ukiangalia hali ya shamba ya mashamba ya watu yaliyoliwa hapa kwa kweli inauma. Eka zilizoshambuliwa na mifugo ni ekari 23.
Popote panapofanywa swala kama hili, serikali ichukue jukumu la kutosha, kwa sababu haya ni maafa. Hivyo basi, kesi hii mkuu wa wilaya aisimamie vizuri, aone kama haya ni maafa.